BMG, pamoja daima.
Naitwa Dr. Happiness Wimile Mbeyela, ni mwezeshaji kitaifa katika masuala ya VVU na ukimwi kwa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini kwa wamamalika ambao wamama ambao tayari wanaishi na virusi vya ukimwi lakini wamejifungua watoto ambao hawana maambukizi ya ukimwi. Wakina mamalika, lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwaweka pamoja na kujua kwamba wanakuwa na kitu kimoja, kwa tayari wao ni wana virusi vya ukimwi, lakini pia lengo kuu ni kuwawezesha wengine kwenye jamii zao wasione ukimwi kwamba ni janga kubwa, wanapopata ujauzito wasiende kliniki, na pia waweze kujifungulia hospitalini, na pia waweze kutumia dawa vizuri, waweze kuweka hali ya maambukizi yao kwa wenzi wao na pia kwenye familia, ili waweze kupata msaada wa karibu zaidi. Msaada wa mamalika kujiweka wazi kutokana na maambukizo ya ukimwi, kwanza jamii inaweza ikamtambua pale anapoishi, lakini pia anaweza akapata msaada mbalimbali kutoka kwenye familia, kutoka kwenye mashirika ya dini, kutoka kwenye sehemu ambapo siko mashirika ya dini, na pia kuna wadau wengine ambao wako kwenye jamii wanaweza wakatoa msaada mbalimbali na kumweka kwamba yeye anapoficha matatizo yake anakuwa hawezi kusaidika hata kwenye jamii kwa ujumla. Kwanza kabisa wamamalika wakiweka wazi wanatakiwa wahudhurie kliniki vizuri na pia watumie dawa zao vizuri, na wakitumia dawa zao vizuri wanahakikisha kwamba watazaa watoto ambao hawana maambukizi ya ukimwi, na watoto nao atakapojifungua mtoto atapimwa, kuna vipimo atapimwa, ataelekezwa kule kliniki, na mtoto atakapokuwa hana maambukizi ya ukimwi yule mama anafurahi. Kwa hiyo nafikiri jamii nzima inafurahi kwa maana kwamba yule mama akajifungua mtoto ambaye hana maambukizi. Mafunzo haya yanayoendelea hapa Mwanza, kwanza tunashukuru shirika la AGPAHI, lakini kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, lakini pia pamoja na wizara, kwamba wamama hawa tumewaita kuwaelimisha zaidi. Tayari wana maambukizi na wengine wameweza kushuhudia kwamba toka amepata maambukizi ana miaka 10, ana miaka 5 ndani ya maambukizi, na ameweza kujifungua watoto watatu, watoto wawili, watoto wale hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini tunawaelimisha hawa mama waende kwenye jamii zao, wakiona mama tayari ni mjamzito, basi aende kwenye kituo cha afya apime, na yeye anakuwa mshuhuda mzuri wa kusema kwamba mimi nimepata maambukizi lakini nimejifungua mtoto aliye salama ambaye hana maambukizi. Hawa wamama kwanza kuna somo la kujiweka wazi na kuna somo la unyanyapaa. Huyu mama anapojiweka wazi, kwanza kabisa tujue kwamba ana mwenzi wake, na anapokuja kupima tuna utaratibu kwamba akipima yeye akionekana na maambukizi, basi amshawishi baba aje apime, na wengi wao wameonekana kweli wa baba wanakuja kupima na wenyewe wanakuwa kwenye dawa. Na lakini pia huyu mama kama atakuwa tunawapa ujuzi na mbinu mbalimbali za kuwa jinsi gani ya kupigana na ile hali ya unyanyapaa akiwa nyumbani, akiwa kwenye jamii yake.
BMG, pamoja daima.